Mchuano kesi ya mkataba wa bandari unaendelea siku hii ya leo. Ni serikali kuendelea kujibu mapigo ya hoja katika kesi ya mkataba wa bandari, lakini mawakili wa upande wa madai nao watapata nafasi kujibu hoja za serikali. Mchuano wa hoja baina ya mawakili wa pande zote katika kesi ya makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai IGA unaendelea tena mahakamani leo Alhamisi Julai 27, 2023. Usikilizwaji wa kesi hiyo leo uko hatua ya kupangua hoja. Serikali inaendelea kujibu mapigo kwa kujaribu kupangua hoja za upande wa madai zilizowasilishwa siku ya hapo jana Jumatano Julai 26 mwaka 2023, ambapo mawakili hao wa upande wa madai Mpale Mpoki, Boniface Mwabukusi, Filipo Mwakilima na Livino Ngalimitumba walichambua ibara zote za mkataba huo wanazozipinga na kuonesha kile wanachokidai masharti mabovu yasiyo na maslahi kwa taifa na jinsi unavyokiuka sheria na katiba ya nchi. Katika hoja zao walitoa ufafanuzi wa madai yao ili kuishawishi mahakama kuwa mkataba huo ni batili kwa kuwa na ibara hizi zina masharti yanayokiuka sheria za ulinzi wa rasilimali za maliasili za nchi, katiba, na kwamba unaondoa ukuu wa nchi na kuiweka chini ya Dubai na vile vile kuathiri maliasili za taifa na kuhatarisha usalama wa taifa. Pia wakafafanua madai yao ya mchakato wa kuridhiwa na bunge ulivyokiuka sheria kwa kutowapa wananchi kwanza nafasi ya kutoa maoni yao kabla ya kuridhiwa kama sheria zinavyoelekeza. Vile vile wakafafanua madai yao kuwa ni batili kutokana kwa madai kwamba Dubai haina mamlaka kuingia mkataba wa kimataifa kama huu kwa mujibu wa ibara ya 123 ya katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, na kwamba jukumu hilo linapaswa kufanywa na serikali ya umoja huo. Katika kujenga hoja zao kuishawishi mahakama, bali na hoja zao, mawakili hao walitumia nyaraka mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Nyaraka ni pamoja na katiba ya Tanzania, sheria ya manunuzi ya umma R.E 2022 mabano, kanuni za kudumu na bunge za mwaka 2023, sheria ya mikataba, sheria ya tafsiri za sheria na sheria za ulinzi wa rasilimali na maliasili namba 5 na namba 6 za mwaka 2017. Nyingine ni hukumu mbalimbali za Mahakama Kuu ya Tanzania na za Mahakama ya Rufani, hukumu za mahakama za nje zinazotumia mfumo wa sheria zinazotumika nchini, katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ya mwaka 1996 na mikataba ya kimataifa. Baada ya kuhitimisha hoja zao, serikali nayo ilianza kujibu ikitoa ufafanuzi uliolenga kupangua hoja za wadai ili kuishawishi mahakama kuwa hoja zao hazina mashiko. Hata hivyo, serikali haikumaliza jana kujibu hoja zote za upande wa madai, kwani kati ya hoja sita zinazobainishwa na ambazo ndizo zitakazoamuriwa na mahakama ili iweze kujibu hoja mbili tu. Hoja hizo zilizojibiwa ni kama IGA, makubaliano hayo yaliyosainiwa yanayobishaniwa ni mkataba wa muktadha wa sheria ya mikataba, na kama ibara ya 2 na 23 hiyo ya IGA inakiuka sheria ya mikataba nchini. Wakili Stanley Kalokola pamoja na mambo mengine alidai kuwa huo ni mkataba wa kimataifa, hivyo kusimamiwa na sheria za kimataifa na kwamba Dubai ina mamlaka ya kuingia mikataba hiyo. Lakini naye alirejea katiba ya UAE ibara ya 116 inayoeleza kwamba mambo ambayo si ya muungano yako chini ya nchi wanachama. Hivyo leo serikali inaendelea kujibu hoja nne zilizobaki katika mwelekeo ule ule wa kutoa ufafanuzi unaolenga kuzipangua na kuishawishi mahakama kuwa nazo hazina mashiko. Hata hivyo, wadai watakuwa na nafasi nyingine zao ya wao pia kujibu hoja zilizoibuliwa na serikali wakati ikijibu hoja zao, nao wakitoa ufafanuzi kwa lengo la kupangua hoja hizo za serikali. Kesi hiyo imefunguliwa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya na mawakili wanne kutoka mikoa tofauti tofauti: Alphonse Lusako, Emmanuel Chengula, Rafael Ngonde na Frank Nyalusi dhidi ya serikali. Mwisho ni kwamba wadaiwa ni mwanasheria mkuu wa serikali AG ambaye ni mshauri wa serikali kwa masuala ya kisheria, waziri wa ujenzi na uchukuzi, katibu mkuu wa wizara ya ujenzi na uchukuzi na katibu wa bunge la Tanzania ambaye ni mtendaji mkuu na mratibu wa shughuli za bunge.
Katika kesi hiyo ya kikatiba namba 5 ya mwaka 2023 wanapinga makubaliano hayo yanayohusisha uwekezaji katika bandari ya Tanzania zilizoko katika mwambao wa bahari na katika maziwa kuwa ni batili kwa kuwa yana ibara zinazokiuka sheria na katiba ya nchi. Kesi hiyo inasikilizwa na jopo la majaji watatu, Danstan Ndunguru kiongozi wa jopo, Mustafa Ismaili na Abdi Kagomba. Baadaye tutakuletea mwendelezo baada ya kesi hiyo kuendelea hivi leo, ambapo mchuano bado, kesi ya mkataba bandari unaendelea na serikali inaendelea kujibu mapigo ya hoja katika kesi hiyo ya mkataba bandari, lakini mawakili wa upande wa madai nao watapata nafasi ya kujibu hoja za serikali katika siku ya leo. Tukutane baada ya tukio hili kumalizika.